Bondia ambaye yeye ameshinda mchezo wake Kivu Abdu dhidi ya Maisha Samson. Bana, mambo vipi?
Bwana poa sana brother.
Hongera sana.
Nashukuru Mungu.
Umeonekana ukiwa vizuri katika raundi zote, lakini katika raundi ya kwanza ulikuwa una uwezo wa kumaliza mchezo na mpinzani wako Samson alionekana kabisa tayari karidhika na kile ambacho ulikuwa unakifanya. Nini ambacho kilisababisha usimalize mchezo?
Unajua ngumi jinsi zilivyo, huwezi ukakurupuka mara ya kwanza, lazima msome opponent. Unaweza kukurupuka kutana na ngumi kali ukashuka. Kwa hiyo lazima ucheze kwa attention, uwe na mitego. Knockout haiforciwi siku zote, knockout inakuja yenyewe automatically. Iko hivyo.
Knockout inakuja automatically.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante. Ila kuna kitu kimoja, kuna bondia mmoja anaongea sana. Anaitwa Hussein Itaba. Namtaka popote alipo. Game yote promoter mimi nacheza hata bure, namtaka Hussein Itaba asumbui, afu mtoto mdogo tu.
Nakushukuru sana.
Nawashukuru.
Hussein Itaba unatakiwa na Kivu Abdu. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kama
Bwana, umepoteza mchezo.
nimepoteza. Kupoteza ni kawaida katika mchezo wetu.
Umekaa muda mrefu sana hujacheza na leo hii umerejea, lakini umepoteza na umeonekana kutotumia ile staili yako ambayo tumeizoea ya nyani. Kwa nini?
Ni kweli, hapana, game sijacheza muda mrefu sana. Sana. Nilikuwa naishi mkoa wa Mbeya, nikaja nilipofika hapa sikupata kampani ya faster. Nilipompata kocha, akasema kocha, mimi sasa hizi nishafanya mazoezi. Nishafanya mazoezi, kama kuna mechi hebu nisainishe. Akasema sawa, haina shida. Nilifanya mazoezi ya kutosha, kocha wangu Ibra alinifanyisha mazoezi ya kutosha vizuri, pumzi ya kutosha kabisa. Nadhani nyenyewe mmeona hapa. Lakini kwa sababu mchezo wetu huu kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kushinda, kuna draw. Ni mambo ya kawaida, ni matokeo, matokeo haya leo nimeshakubali.
Umeridhika?
Nimeridhika kabisa. Ni mchezo wa kawaida. Kuna kushinda na kushindwa.
Nakushukuru sana.
Ya kawaida sana sana.